Usikose chakula. Chakula cha kiroho.
The book of John 5:8.
Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo, Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro."
Amen. Bible inasema ya kwamba kubeba, Mungu atatuondolea kubeba godoro, kubebwa na godoro, bali tutabeba godoro. Sometimes life inatubeba. Na point of that inaitwa hivi. God, you drive life, you drive situation, but the situation will not drive you. You drive the situation, but the situation will not going to drive you. Amen. So kuna situations na to drive mpaka tunakuwa broken heart, tunakuwa na limitations. So siku ya leo ningeliomba kila mtu ako mahali hapa, Mungu atusaidie tusiblokiwe, tusikuwe na condition. Condition inapo is in our life, when condition iko kwa maisha yako, inalimitate mtu. Kwa hivyo siku ya leo everybody aliyo mahali hapa, Mungu akamsaidie. Hata kama conditions zimewekwa, not be driven by situation, but rather you are going to drive situation. Kuna jamaa moja alikuwa amebebwa na godoro kila wakati, miaka yake yote watu walikuwa wanambeba na godoro, wanambeba na godoro, wanambeba, na hakuna mtu alikuwa anajua vile watasolve problem ili waache kubebwa na godoro, abebage godoro. What really happened? Bible inasema baada ya hiyo ilifanyika kitu moja. Wakati mambo ilifika interserve situation to serve, Bible inasema baada ya Yesu kupitia kwake, kile kilifanyika ni nini? Aliambiwa beba godoro yako uende, badala kaa kwa godoro tukubebe. So kuwa driven by situation kukawa stopped, na watu wale walikuwa wanajua huyu mtu ako na madeni, huyu mtu ni mgonjwa. Walipoona magonjwa iliisha, walipoona hadrive na situation, Kenyans, Africa, dunia mzima, watu wa nchi yetu, situation hii ya COVID itaisha. We are not going to be driven. Hii madeni itaisha, magonjwa hiyo itaisha. We are not going to be driven by situation. God has stopped to be carried by mattress and we going to carry the mattress. Bwana Yesu apewe sifa. Hii situation unaona iko kwa nyumba yako, hii hali unaona tunahubiri na uoga. Hata tukiwa kwa mitandao saa hizi tunataka watu walio kwa nyumba watuone wakiwa mahali walipo, unaogopa ukiongea injili. Hii situation, to be driven by situation itafika mwisho, bali we are going to drive the situation. Siku ya leo mahali pale ulipo, umeingia uko na stress, hujui utalipa nyumba na nini, umeingia hujui hii hali itakuwa aje. Huyu jamaa aliishi wakati wote amebebwa na godoro, amebebwa na madeni, amebebwa na magonjwa, lakini siku ilifika Yesu akapita mbele yake. Saa hizi Yesu amefufuka. Tunaongea mambo ya njia ya msalaba imefika mwisho, njia yote sasa hizi ni kufufuka kwa Yesu. Na akifufuka atafufuka na mambo makubwa, atafufuka na sisi, atafufuka na nyumba yako, atafufuka na hii situation, na ataona huruma kwa ajili ya njia, ataona huruma kwa mtu mmoja, ataona huruma na afufue kanisa tena. Kanisa ilikuwa dormant kabla Yesu Kristo afufuke, lakini wakati alipokuja tukawa hatukuwa tunabebwa na situation, tukawa wa kubeba situation. Amen. So siku ya leo mtu walio mahali hapa, mkienda nyumbani namwambia ya kwamba you're not going to be driven by situation. Hautakuwa kubeba godoro, hautakuwa kubebwa na godoro, godoro utaibeba. Yesu Kristo alipokuja akamwambia amuka uende, amuka beba godoro yako uende. So this person is capable, habebwi. Kwa hivyo wakati Mungu atakufanya uwe capable, hautakuwa ukibebwa na watu, hautakuwa ukibebwa na hali, utakuwa ukiziweza. Sema nitaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Kwa hivyo mkiondoka mahali hapa, watu wa Mungu, hata kama situation ni nyingi, hali ni nyingi, mambo itafika mwisho na Mungu atawasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe na nyinyi. Mahali pale inasema baada ya kuambia abebe godoro, watu walikuja wakampea condition. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umepona wakati siku ya Sabato? Kwa nini umefanikiwa nyakati hizi? Kwa nini unaendelea wakati wa COVID? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini wewe ndio uko na nguvu? Kwa nini wewe umekuwa? Watu wengi hawatakosa kukuuliza kwa nini. Kuna wakati watu Kuna watu ambaye, kuna mchungaji ananifurahishaga sana. Anasema hakuna jibu lingine ambaye hufai kujibu. Utanyamaza. Kuna jibu haitakagi ujibu, kuna jibu linaitakiaga, linajibiwa na kunyamaza. Siku ya leo watu wa Mungu, hata kama unaulizwa kwa nini, jamaa alipoulizwa kwa nini umeponywa wakati wa COVID, wakati umejenga nyumba aje wakati wa COVID, umefanikiwaje wakati wa COVID, unaendeleaje wakati wa COVID, hutajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Utawajibu ya kwamba nimeondolewa kubebwa na godoro, sasa ni mimi nabeba godoro. Utawaambia, utawajibu mambo mengi, utawaambia ni Mungu amenitembelea, sibebwi na godoro, sasa naibeba. Haleluya. Hii situation uko naye, hautabebwa na godoro tena, utaibeba tena. Vile unasumbuka na watoto wako, wewe unanionea ukiwa diaspora, wewe unanionea kwa nyumba, kwa gari yako, hali yote imekubeba. Hata saizi umekasirika, unashindwa vile utafanya made, utashindwa vile utafanya na watoto. Hiyo hali haitakubeba tena, utaibeba juu utaiweza, utaibeba juu utaiweza. Nchi yetu ya Kenya, na wanenea mahali ulipo, mahali condition imetufika. Wacheni kukasirika juu ya president, wacheni kukasirika juu ya opposition, wacheni kukadirisha na leaders. Tutaweza kubeba godoro, godoro haitatubeba katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati wa Yesu Kristo anayefufuka, ninaamini atafufuka na wewe, na kutoka siku ya leo hautabebwa na godoro, bali utabeba godoro. Na watu wote wanakuuliza maswali, watu wa condition, Bwana atakufungulia njia. Bariki kila mmoja yuko mahali hapa Bwana, asije akabebwa na godoro tena. Na yote yako kwa nyumba, ako mahali kwa barabara, musaidie kwa jina la Yesu Kristo. Tufungulie njia, tupatie kibali ya manyumba ya kila mtu. Bwana ufungulie njia. Angalia nchi yetu ya Kenya Baba, vile iko na condition, vile imeko na limitation, Bwana utatusaidia. Na kutoka siku ya leo naamini utabariki mtu, hata bebwa na godoro tena, bali ataibeba. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Usikose chakula. Chakula cha kiroho. Chakula ni neno la Bwana. Pamoja na